Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tukiwa katika siku ya Eid tarehe 14 mwezi wa 5 sambamba na Shawwal tarehe 1 katika mwaka 1442 Hijiria. Alhamdulillah, leo tumeweza kuwanunulia watoto hawa mayatima mnaowaona hapa Ramadhan, kama imamu wa Masjid Al-Amin na asasi ya Masjid Al-Amin iliyopo Nyasa Gulioni katika wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora. Alhamdulillah, watoto hawa wanafika 110. Tumeanza mwezi wa Ramadhani kuwatafutia nguo. Mashallah, watoto wa kike wamepata majuba pamoja na magauni, na vijana wa kiume wamepata t-shirt pamoja na jinsi kwa ajili ya nguo ya kusherekea Idi. Hawa watoto wote mnaoona hapa ni watoto mayatima. Msikiti umesimama imara katika kuhakikisha leo siku ya Eid watoto hawa wamepata nguo, wana furaha kama mnavyowaona. Watoto wenyewe ni wadogo, wengine kama hivi tunavyowaona bado ni wadogo, baba zao wameshafariki, na wengine kama huyu ni mdogo, baba yake ameshafariki. Lakini alhamdulillah, nimesimama kama imamu kuhakikisha watoto hawa wanavaa nguo na wao wanakuwa na furaha. Wapo watu ambao wana wazazi baba na mama wamekosa nguo, lakini watoto hawa baba zao wametangulia mbele ya haki. Msikiti umesimama kama mzazi kuhakikisha watoto hawa wana furaha. Nikuombe ndugu yangu Muislam, hii ni sunna alifanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipomkuta mtoto analia, hana wazazi, yuko uchi, hana nguo, akaweza kumnunulia nguo na mtoto yule akarudisha furaha. Na sisi tumechukua utaratibu huo wa kuwavalisha nguo watoto hawa, na alhamdulillah sasa hivi asubuhi watoto 110 tayari wana nguo, na wengine ambao wamebaki tunataka tukawanunulie ili na wao waweze kusherekea Idi. Ndugu yangu Muislam, ni kuombe kama kiongozi, unasimamia jamii, unasimamia watoto kama hawa, wana wazazi wao ambao hali zao ni duni, fedha utoi wewe, wewe ni msikitini unasimama na kuwakumbusha watu, basi unakuwa kama daraja kuhakikisha furaha ya watoto hawa inadumu katika maisha haya magumu. Tukiwatazama watoto hawa ni wadogo, lakini tukiwauliza watoto, mmefurahi? Mmefurahi? Kwa hiyo leo mtafurahi kusherekea Idi, eh? Na mtasoma madrasa, mtasoma na Qur'ani, na shule pia mtakuwa mnaenda. Mashallah. Ndugu yangu Muislam, nikukumbushe, hawa ni mayatima, tumewanunulia nguo leo, lakini bado wana changamoto nyingi. Alhamdulillah, utaratibu nilionao katika ofisi yangu hapa, nina majina yao na umri wao na namba za walezi wao ama wazazi wao wa kina mama. Mayatima hawa wanasoma shule, wengine wanakosa uniform za shule, wengine madaftari wanakosa, wengine kama hivi wanaishi katika maisha magumu, wazazi wao wamepanga nyumba, lakini wengine wanaishi katika majumba mabovu. Nikuombe ndugu yangu Muislamu, fursa bado ipo. Masjid Al-Amin inasimamia watoto hawa. Ukiwahitaji kuwafanyia chochote, kuwanunulia madaftari ya shule, hata soksi, hata chochote, hata sabuni, hawa mayatima wote tuna uwezo wa kuwakusanya kwa muda mmoja, kwa sababu wana orodha yao maalum na ofisi yangu inawasimamia katika kila idara. Ukihitaji kusaidia hilo, nione Imamu Ahmed Kai, namba zangu Airtel 0785 37 11 99. Ukiwahitaji mayatima hawa wanapatikana katika mji wa Nzega, katika mtaa wa Nyasa, msikiti uliopo Gulioni kwa jina unaitwa Masjid Al-Amin. Na mayatima hawa wote ni Waislamu na wote hawa wanasoma madrasa na shule pia wanasoma. Ni hayo ndugu yangu Muislamu, kwa kuongezea, ili uweze na wewe kuendeleza katika kuwasaidia mayatima hawa. Ukihitaji namba za wazazi wao pia zipo, tunaweza kukupa namba za wazazi wao ukawasaidia, kwani wapo katika mayatima hawa ambao ni walemavu, wapo katika mayatima hawa ambao ni watoto wadogo hawajiwezi, wanahitaji mpaka kununuliwa maziwa. Kwa hiyo hiyo ni kazi yako Muislamu. Kama unahitaji pepo, fika katika Masjid Al-Amin Iliyopo Nyasa Nzega, mkoa wa Tabora.